Uzinzi wa mama yenu Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Anasema kwamba Yezebeli aliposikia kwa habari ya Yehu kufika, yeye akaingia ndani akapaka wanja, alafu akajipamba kichwa chake, badala yake akachungulia dirishani. Mpendwa, roho inayowaongoza wengi wanaojiita kwamba wanaokoka leo, wamama wachungaji na wengine, ni roho ya Yezebeli. Iwe kwa kujua ama kwa kutokujua, iwe kwa kuwa mzinzi ama kwa kutokuwa mzinzi, ujue itatokea tu. Maana si wote wanaojiamini kutoka na kufanya kazi ambao wanaita kwamba ni ya Mungu, hali wakiwa natural, hadi kwanza wajivuruge vya kutosha, hadi wajivuruge vya kutosha, alafu waende wakafanya huduma ya Mungu. Mpendwa, hilo liroho la Yezebeli litawafanya mkagombane na Mungu mwanzo mwisho. Mimi nashangaa sana sana sana, si kidogo. Na Mungu anataka tuweze kugeuka sana. Hapa nazungumzia kwa habari ya mapambo. Ninajua swali lako huko mbeleni itakuwa tu, kwani sasa unataka tuwe wachafu? Nitakujibu, nimekuandalia kila kitu, mtu wa Mungu. Nimekuandalia kila kitu. Leo nakusomea maandiko mengi mengi sana leo. Ufunuo mahali fulani hapa 2:20 anasemaje? 2:20 anasema, nanyi mmepakwa mafuta. Maana kidogo, Ufunuo 2:20 anasema, 2:20 anasema ya kwamba, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye aliyejiita kuwa nabii, na kwa kufundisha watumishi wangu na kuwatesa, ili wazini na kula vitu vilivyotolea sadaka kwa sanamu. Sifa za Yezebeli ni hizo. Ni mwanamke ambaye alikuwa anajipamba sana kama ninyi wengine mnavyofanya leo. Target yake ilikuwa ni moja tu, ili aweze kuwanasa walio wateule wa Mungu. Najua wengi ambao wanajiita kwamba wanamtumikia Mungu leo unakuwa ni mwendo wa vipodozi. Uwezi ukaimba ukujipodoa, uwezi ukafanya huduma kujipodoa, uwezi ukahubiri kujipodoa. Yani inakuwa ni vitu vya namna nyingi. Kumbuka nimeshakusomea tangu mwanzo kwamba yote ni machukizo mbele za Mungu. Imesema katika Rumi 9:20 kwamba je, binadamu amjibu muumba wake? Sasa ndio maana wengi ambao mnajiita kwamba ni waimbaji, mnajua uzuri hautengenezwi kwa mapambo. Kwa kuwa kuna uzuri unaotokana na Mungu na kuna uzuri unaotokana na kipepo. Wanawake wote walio na sifa ya kujipamba kwenye Biblia utakuja kuwakuta ni wanawake walio kwa makahaba. Alikuwepo tena huyu ambaye anaitwa Ahola na Aholiba. Utawakuta kwenye Ezekieli 23:40 hadi 23:40 hadi 44. Utawakuta nao pia walijipodoa hivyo hivyo. Kwa hiyo mipodozi ni mavazi ama ni vitendo waliojipamba wanawake makahaba kwenye Biblia. Kwa hiyo iwe wewe ni kahaba, iwe wewe sio kahaba, lakini halimadamu unajipamba iwe kwa kusudi lolote, ujue wewe umevaa roho la Yezebeli, na huyo ana roho la ukahaba ndani yake. Ni shetani yani. Na hapa huu Ufunuo amesema yule mwanamke aliyejiita nabii. Kuna manabii state fulani mahali fulani hapa, manabii. Tunasubiri kuwaona hapa, tunasubiri kuwaona. Manabii state fulani mahali fulani wanajiita kwamba ni manabii wa Mungu. Mpendwa, kazi ya Roho Mtakatifu, tunaposema Roho Mtakatifu sio tu kwamba tunaimba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni mshauri. Mshauri kwanza atakushauri kwamba hili hapana, hili ndio. Roho anakushauri kwanza. Watu wa Mungu, Ukayasome sana maandiko haya. Lakini pia kwenye Methali 9:10 anasema kwamba nikamwona mwanamke aliyevaa mavazi ya kikahaba. Wengi ambao tunaimba tunasema tunaambia Mungu ni mapambo ya kikahaba na mavazi ya kikahaba. Yaani ni mwendo wa mapambo na mavazi ya kikahaba, mapambo. Yaani huoni mwingi mwingi kwenye huduma zetu. Ndio maana Kristo aheshimiwi tena. Nilikuwa nimeandaa title isemayo kwamba waimbaji na manabii ni moja kati ya idara ambazo wanatukanisha sana huduma ya Mungu kwa unabii wao wa uongo pamoja na mavazi yao ya kikahaba na mapambo wanayojipamba. Kuna nabii fulani, kuna binti fulani hapa nabii anafuatiliwa sana kwa mtandao huko. Binti fulani nabii. Yaani akitokea utafikiri limaimuna limetoroka kuzimu. Alafu huku ni nabii wa Mungu. Mpendwa, ina maana kubwa kusema sio wote waniitao Bwana Bwana. Yaani kuna watu ambao wanapiga pesa yao kwa njia ya Bwana na kuna watu ambao wanatafuta heshima yao kwa njia ya Bwana lakini si wa Bwana. Sasa basi, lakini pia wengi, nimesema wengi wenye kujipamba, wengi wenye kujipodoa na wengi wenye kuvalia uhuni na ujinga ni watu wenye kuwa na roho ya Yezebeli. Lakini pia wengi ambao wanajipamba na kujipodoa, nisikilize sana mahali hapa, ni watu ambao tayari wamevamiwa na roho nyingi za kishetani ama mapepo. Unajua pepo anaingia kwenye mlango mdogo. Nimeshakwambia roho anaambukia kwa kugusa. Roho anaambukia kwa kusikia na kwa kuona. Kwa hiyo ukiwa umegusa vitu ambavyo havikukustahili kama Mkristo, ile roho inahama kwako. Ndio maana pita kwenye hao wanaojiita mitume na manabii ama kwenye madhabahu iliyo na nguvu ya Mungu. Achana na hizi madhabahu ambazo zimelala, madhabahu zingine zimelala. Madhabahu ambayo kuna nguvu ya Mungu, utakuta wengi wanaoanguka ni wamama na mabinti wanaojipodoa na wanaovalia visuruali. Nimerudia, wengi ambao wanaanguka na kusema kwamba wana mapepo ni wale ambao wanajipodoa, miereni iko huko, miwanja iko huko, ndo wengi ambao wanaanguka. Ndio maana kwa asilimia kubwa wanaoangushwaga na mapepo sio wavulana bali ni wasichana. Nini? Kwa sababu? Kwa sababu wana vitu ambavyo vina mahusiano ya moja kwa moja na mapepo. Najua wengi wenu ni wabishi sana, wengi ni wabishi. Yaani binadamu leo ni wabishi sana sana.